So tumwamini Bwana ya kwamba administration of these givings to be managed rightfully in the body of Christ. Praise the name of the Lord. Na in this, maana Biblia nayo inasema mwanzo mitume, alafu manabii. Nimesikia mtu akisema manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna andiko pia linasema and the first shall be the last. Praise the name of the Lord. So who were the first people when the church of Jesus Christ was being born? It was the apostles. Bwana apewe sifa. Hata ukiangalia Biblia yako utapata neno pastor mara tano, mara sita. Jamani, tuko pamoja? Lakini sasa kanisa likapuuza ile miito mingine, na katika karne hizi ambazo tunaondoka kwazo tumekuwa na mchungaji na tukawa na nani? Na mwinjilisti. Sasa kanisa limekosa zile huduma ambazo ni za kujenga au zinazotangulia, the pioneering offices, and one of them is the apostle. It's not just a big title. It just means a sent one. Bwana Yesu apewe sifa. Naam.
Nauliza, sadaka kama fungu la kumi linapeana kuhani, sadaka nayo inatumika kivipi?
Na sadaka, vile matumizi ya sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka inaweza kutumika kwenye administration ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Fungu la kumi,
Hiyo kuna wengine administration ya kanisa ni kufafanua.
usimamizi wa matumizi ya pale kanisani.
Hata hiyo kusimamia ivunje.
Ivunje vunje. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna uhitaji mwingi pale kanisani.
Maana nikiuliza hapo, katika makanisa sasa utakuta wachungaji waking'ang'ania sadaka, wakisema kwamba sadaka, kwa vile washirika hawatoi sadaka, hawatoi fungu la kumi, wana ni haki yao wakule nini sadaka.
Sadaka. Nafikiri umejibu hilo swali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umejibu hilo swali. Nafikiri si amejibu au hatujasaidika hapo?
Amen. Yeah.
Hatujasaidika.
Hatujasaidika. Amesema kwa sababu watu washirika hawatoi fungu la kumi, wachungaji wanasema lazima tufanye nini?
Sadaka.
Je, wamekula yao ama wamevuka mipaka?
Naam?
Wamekula kile kinastahili ama wamevuka
Au kama wamevuka mipaka. Unajua ni mojawapo sababu hizi ni ofisi tuko nazo pale kanisani. Unafahamu? Lakini hizi kanuni tunazozifundisha kama tutaenenda nazo kwa njia ya sawa sawa,
Amen. Mm.
sadaka itaangukia mahali pake pasawa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna makanisa hata pakiwa na mtu mmoja tu yuko mwaminifu na fungu la kumi, mchungaji atasimama.
Amen.
Mtu mmoja hivi, kanisa zima la watu 50, pakiwa na mtu mmoja mwaminifu na fungu la kumi kulipa, hata mchungaji hana tatizo tena.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Na ndio unakuta sasa wachungaji wengine wanalaani huyo mshirika akipewa transfer kwenda Nairobi. Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Kwa hivyo saa zingine matumizi yanafanyika kwa sababu ya upungufu au mapungufu yaliyoko mahali pale, na huwezi kumlaumu mchungaji kwamba amekosea, maana tumesema ya kwamba kuna watu wanapenda nyumba ya Mungu kuliko baba wa hiyo nyumba.
Amen.
Watatoa katika michango ya kujenga, watatoa vya kushangaza, lakini hawafahamu na huyu baba yetu. Are you connected to the Father? Tuko pamoja? Sasa katika haya mafundisho turejee katika ile tamaduni, vile ile taswira, ile picha, ile ramani, blueprint of God himself, the way he wanted the church to be built and to be run. And I'm telling you, ulimwengu utashangaa.